Karibu sana, karibu sana kwenye kliniki ya afya ya mapenzi. Utanisamehe kidogo, kuna kelele, kuna kanisa liko kama mita 300 toka hapa nilipo. Wanafanya mazoezi wanakwaya, kwa hiyo utasikia sauti background, sio nimeiweka mimi, ni sauti ambayo inatoka kwenye wanamuziki hao wa kanisani ambao wanafanya mazoezi yao ya kwaya. Mada hii nimeona ni ya muhimu sana kuiweka kwa sababu itakuwa ndefu kidogo, lakini ni ya msingi sana. Kuna video ambayo nimeshaitoa jinsi ya kumwambia mpenzi wako yale unaoyapendelea na yale usiyoyapendelea. Sasa leo nakuletea ya mwanamke aambiwe yanayopendelewa kwake na ambayo hayapendwi na mwanaume aliye naye kwa maandishi. Hizi ni changamoto ambazo nimewapatia mume na mke. Mwanamke akaongea kwake kwa maandishi na mwanaume naye akaongea kwake kwa maandishi. Kwa hiyo leo nakuletea yale ambayo mwanaume aliongea juu ya mwanamke na nitaendelea kutoa ufafanuzi kwa kadri ninavyoendelea. Sasa hii itakuwa ndefu kwa sababu gani? Nimeweka chatting zangu zote na huyu mwanaume ili niweze kupa picha kamili ya jinsi gani wanaume wanakosea wanawake bila kujua, wanawakosea wanawake bila kujua. Na wanawake wengi wanajisikia hawapendwi, na ndio maana kasi ya wanawake kuchepuka imeongezeka sana. Sikiliza maneno ambayo mwanaume aliongea ambayo yanamhusu mkewe. Alisema hivi: tatizo lake la kwanza, mke wangu ni mkimya, awe na shida inamtatiza hasemi, mara nyingine anaanza kulia mpaka mimi nimuulize ni nini kinamsumbua. Anapenda kutatua shida zake peke yake. Mwanamke ana uwezo mkubwa wa kifedha kuliko mwanaume. Sasa hilo ni picha ambayo nipenda nikupatie. La pili, mke wangu anatumia pombe. Kiukweli pombe hainipendezi sana, hasa pale akinywa akiwa anaendesha gari. Anaendesha kasi sana akiwa amekunywa pombe. La tatu, anapenda sana kujibu mkato mkato. Nne, uchoyo wa penzi. Kuna muda ananibania sana pale ninapomhitaji. Sasa kwenye eneo hili mwanamke naye amezungumza vitu vingine. Kwenye maandishi ya mwanamke kulikuwa kuna maneno haya. Anasema kingine anashindwa, huyu ni mwanamke anasema, kingine anashindwa kusoma alama za nyakati, kwamba leo mimi namhitaji nifanye naye mapenzi mpaka mimi niseme. Huyu ni mwanamke anazungumza. Kwa hiyo mwanamume anasema kwamba uchoyo wa penzi, kuna muda ananibania sana pale ninapomhitaji. Sasa yupi anayesema kweli? Ni kwamba ndio maana kuna umuhimu wa kuongea na wote pande zote mbili uweze kupata picha kamili lipi linakuwa nini. Sasa nianze na hili la mwisho ambalo amelisema mwanaume alipenda. Lakini kabla sijaanza la mwisho kulichambua, niingie yale ambayo anayapenda. Niingie kwa yale anayapenda. Unajua kuna wengine wangependa kujua ni vipi. Anasema ninayopenda, la kwanza ni msafi sana. Anapangilia nyumba na chumba na mambo yanakuwa mazuri na anapanga vizuri mpaka anaweka hata manukato chumbani. La pili, ananiheshimu sana. Sasa hili sikuliona kwamba lina ukweli. Kwa sababu gani? Huyu mwanaume aishawahi kuitwa msenge na mume wake, na mke wake amekiri kwamba kweli nilimwambia msenge, kwamba wewe ni msenge. Kwa nini ilikutokeaje? Ni kwamba mwanaume alikuwa amesafiri, ameenda mkoa wa jirani. Sasa kwa sababu mwanamke ni daktari, kapata dharura, kaitwa hospitali, kuna operation anakwenda kufanya. Sawa, kuna mtu anapaswa akapasuliwe kichwa, waangalie kichwa kuna shida gani kwenye kichwa. No, kaitwa ghafla, kaondoka bila kumtaarifu mume wake kwamba naenda kazini. Sasa mwanaume anarudi saa 5 za usiku, anamkuta mke wake hayupo. Anapiga simu, anapiga simu haipokelewi. Mwanaume kaamua kwenda kazini kwa kwenda kumcheki. Nafikiri labda kaenda kutiwa na mwanaume mwingine. Anafika kazini, anaambia mke wako yuko anafanya operation huko ndani. Sasa mwanamke anatoka anamkuta kwa mume wake pale nje. Kaambia msenge wewe unanifuata fuata nini? Unajua kama niko kazini? Alikuwa maneno mengi kidogo. Lakini mwanaume alikubali kwamba ni kawaida. Nilochat naye baadaye sawa sawa. Kwa unaweza kuona anasema aniheshimu, lakini sasa nashangaa kwa nini aliitwa msenge. Nikamuuliza kwa nini ulisema Labda tu alikuwa ni hasira zake na nini na nini. Sasa naona hapa kutokana na huyu mwanaume kipato chake sio kikubwa sana, anafanya kazi nzuri sawa, lakini kipato anazidiwa na mwanamke. Sasa mwanamke akifanya operation moja analipa milioni 2. Huo ni mshahara mtu wa mwezi mzima. Sawa, akifanya operation moja kubwa, zile kubwa kabisa, analipa milioni 2. Sasa unaweza kuona jinsi gani anaposema kwamba mwanamke ana kipato kikubwa, na ana huyu dada huyu mwanamke ni kwamba yeye ni kwa sababu ni specialist, mahospitali mbalimbali wanamtumia. Kwa hiyo wakimuita wanamlipa hela nzito kidogo ya private, mahospitali ya private. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ilivyo hali halisi. Anasema kwamba ananiheshimu. Sasa ndio hapo naweka question mark. Kwa nini aliitwa Msenge? Tunakuja huko mbele. Nitaeleza kwa nini aliitwa Msenge. Ana upendo sana, ana moyo wa utu. Ana moyo wa utu kwa sababu gani? Amemkubali huyu mwanaume japokuwa ana kipato kidogo, amemkubali na wanapendana mpaka wamefunga ndoa. Kwa hiyo anajali utu. Hiyo kwenye mabano. La nne anasema anajua namna ya kunituliza nikiwa nimekasirika. Anajua nini cha kufanya anapoona kwamba nimekasirika. La tano, akiamua kukitendea haki kitanda chake huwa hachoshi, hani kinaishi. Sasa sikiliza hapa. Hapa ndipo penye utamu. Naomba nisikilize. No, tuingie kwenye eneo la ndoa kwa sababu ni sexologist mimi. Nimesoma haya mambo ya sexology, ndio naliangalia iko ndani sana kwa sababu katika mahusiano, katika tafiti mbalimbali ambazo zimefanyika ni kwamba tendo la ndoa likiharibika, labda nizungumze kama ilivyo, kama tafiti inavyozungumza. Inasema hivi, tafiti inasema hivi, tendo la ndoa likienda vizuri linachangia kati ya asilimia 20 hadi 25 ya ubora wa ndoa. Likienda vizuri, yani vizuri, mwanamke anafika kilele, anapiga kelele, mwanaume anatoa miguno mizuri na nini na nini, inachangia ubora wa ndoa hiyo kwa asilimia 20 hadi 25. Lakini tendo la ndoa likienda vibaya linachangia matatizo kwa asilimia 75 hadi 80 ya migogoro ndani ya ndoa. Kwa sababu gani? Tendo la ndoa linaondoa stress. Stress ikiondoka, mtu anakuwa ni mzito kukasirika, ni mzito kujaji, kutoa hukumu na nini. Naona kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani. Sasa hili ni eneo ambalo kama sexologist ningependa nilizungumzie kidogo kwa kina. Sasa sikiliza. Hii ni ndoa ambayo katika miaka 3.5 ya ndoa hii, ya uhusiano huu wa kimapenzi, mwanamke amefika kileleni mara hizi nne. Huyu mwanamke ananiambia amefika kileleni mara 4. Sasa sikiliza, nilipoanza kuchati baada ya kupewa namba ya mume wake, nikaanza kuchati naye huyu dada, huyu kaka, sawa, alikuwa amesafiri, ameenda kikazi. Tukachati naye WhatsApp. So, akasema hello, nikamtumia message mimi, nikamwambia hello, mimi ni mshauri wa masuala ya ndoa, nimepewa namba yako na mkeo. Sijui kama utakuwa na muda wa kuongea na mimi. Yeye akajibu, naam, tunaweza kuongea. Je, kuna nini kwani? Akauliza hivyo. Mimi nikamwambia, mke wako anajisikia kwamba humpendi, maana ulishamsaliti akakufumania, na humsaidii kubembeleza mtoto akilia akiwa hayupo, au kama juzi alikuwa bafuni, wewe ulikuwa bize na simu wakati mtoto analia peke yake. Yeye akajibu, mwanaume, wewe ni mwanaume au ni mwanamke? Nikamwambia, bwana, mimi ni mwanaume na naitwa Paul Nelson Mwaipopo, niko Mwanza, umri wangu miaka 62. Yeye akajibu, bro, hakuna mtu nampenda kama mke wangu. Yaani hilo la kumsaliti sikufanya makusudi, ni vishawishi tu. Nimeshaomba msamaha sana, yaani bado hajanisamehe. Mimi nikaingiza ya kwangu, amesamehe, lakini jeraha ambalo ulimletea linamtesa na litaacha kovu kubwa. Usipojua jinsi ya kumfariji, asiendelee kuliangalia kovu ulilosababisha. Ndoa yako inaenda mahali pabaya. Mwanaume akajibu, hayo mambo tulisha solve bro. Si unajua wanawake walivyo, lakini unaona eh? Unaona anavyojibu eh? Yeye anataka tu njia ya mkato mkato, yaishe yaishe, unaona? Yaishe yaishe. Mimi nikaendelea kumchokonoa. Pia anasema alishawahi kukuambia aina za mapenzi anayopendelea mara nyingi, lakini hujafanyia kazi. Yeye akajibu, aina gani za mapenzi? Kwani kuna aina gani za mapenzi? Au unamaanisha simridhishi? Mbona nikimuuliza yeye mwenyewe anasema karidhika, alafu anasema Sifanyi ninavyohitaji, inakuwaje? Yaani wanawake bana ni shida tupu. Vitu gani sasa? Mbona mimi sielewi? Unaweza kuona. Nimeshakwambia kama ni mtazamaji mpya, nipenda nikwambie na wewe kwamba 67% ya wanawake huwa wanadanganya wanaume kwamba wamefika kileleni, kumbe hawajafika. 67% hadi 80%, tafiti nyingine zinaonyesha, za wanawake wanadanganya mwanaume kwamba nimefika kileleni, kumbe hajafika. Kwa sababu anajua hata nikisema nimwambie sijafika hawezi. Hajui maeneo 17 ya kumshika mwanamke, hajui jinsi ya kunitekenya kila eneo ufundi na ufundi wake, hajui. Ana tatizo la kuwahi kumaliza. Labda ume wake ni mwembamba au umepinda kama ndizi. Kama wengine nimewasaidia waliokuwa na ume ambao umepinda, wananishukuru sana. Anyway, ni kwamba kwa hiyo unaweza kuona, kwa hiyo ni vitu ambavyo mwanamke anajifanya. Sasa hii mwanamke kweli amekiri kwamba ni kweli alikuwa anajifanya. Ameniambia mwanamke mwenyewe. Sasa nikamuuliza swali. Je, unaweza kuwa na muda saa 3 za usiku nikupigie tuongee vizuri? Yeye akajibu. Ndio hapa nikajua mwanamke alivyozungumza ni sawa. Mwanamke amesema huyu mwanaume ni mbishi. Sikiliza jibu lake. Unaweza kunitumia voice note bro? Usiku nitakuwa na shughuli nyingi sana. Niambie hapa nielewe nini lengo hasa. Unaweza kuona ni usiku, hataki kuongea na mimi usiku, lakini voice note anazitaka. Nataka voice note. Yaani muda nao, lakini inawezekana sijui alikuwa kwenye mazingira ambayo ni sio mazuri, lakini kwa mtu ambaye anathamini ndoa yake angeingia gharama, angetafuta muda wote nijue kinachoendelea ni nini. Nikamwambia, sasa kama hutaki kuongea na mimi saa 3 za usiku, unasema nikutumia voice note, mimi sina muda wa kuandika voice note. Sasa tufanyeje? Au nikupigie asubuhi saa 3? Akasemaje? Unasikia sikia ubishi wake hapa. Kama huwezi kusema achana nayo. Mmeshanivuruga akili zangu wewe na mke wangu. Mambo ya kunitafuta na kuniambia simridhishi mke wangu, sidharau hizo mnaniletea. Unaweza kuona hata sidharau hizo mnaniletea. Unaweza kuona jinsi alivyo mbishi. Hataki kubali kwamba ana madhaifu. Na hii ni kesi ya wanaume wengi sana. Wanajifanya wanajua kila kitu. Endelea hapa. Nikamwambia hivi, samahani kama nimekukasirisha, lakini huo ndio ukweli kutoka kwa mke wako. Yeye akajibu, najiuliza maswali mengi sana, nakosa majibu. Yaani waifu amekutafuta kwa simridhishi ili iweje? Unaona, anataka kukwepa mada nzima ya kutokumfikisha kileleni. Yeye anajiona ana uwezo wa kumfikisha kileleni mwanamke, lakini mwanamke alikuwa anamdanganya, alikuwa hajui. Tunaendelea. Nikamwambia hivi, ngoja nirudie hili swali, kuna kile swali tamu sana alivyouliza. Nikasema hivi, najiuliza maswali mengi sana nakosa jibu. Wife amekutafuta kuwa simridhishi ili iweje? Mimi nikamjibu hivi, usitarajie kuambiwa kila kitu ndugu. Ndio maana Biblia inasema hivi, ishini kwa akili na wake zenu. Akajibu kwenye WhatsApp message, hapo kwa kutomridhisha siamini, maana kwa usiku mmoja mara 3 au 4 namwingilia, karibia saa zima linaisha tunafanya hilo tendo, inakuwaje haridhiki? Amedanganywa miaka 3 mizima anadanganywa. Wanawake bwana. Haya, tuendelee. Mimi nikamtumia message, nikamuuliza hivi, nikamwambia hivi, mkeo kanitafuta ili niwasaidie kuokoa ndoa yenu. Mkeo baada ya wewe kumsaliti hajioni ni wa thamani kwako. Anataka uongeze mapenzi kwake. Anataka uongeze mapenzi kwake. Sasa tafiti za kisayansi zinasema hivi, uwe ni mwanamke au ni mwanaume, unapokuwa umefanya kosa moja, unapasa ulifunike kwa mazuri 5. Sawa? Unapofanya, yani kuna hiyo ratio. No, unapokuwa umefanya kosa moja, inapasa ulifunike kwa mazuri 5. Sasa kwa sababu huyajui hayo mazuri 5, utahangaika sana kumweka mke wako sawa baada ya kumkosea. Sio kwa kusaliti peke yake, maneno mengine labda ulimjibu vibaya, whatever it is. Na sasa yeye akasema, bro, hilo la kumsaliti ni la kweli, nilipitiwa tu, lakini namjali sana mke wangu. Yeye amekuwa mtu wa kukasirika kasirika tu kwa vitu vidogo vidogo.
Hata ajali sana mambo yangu ya kuhitaji tendo la ndoa. Anajali kazi zake sana na vilevile la mtoto. Nampenda sana mke wangu na nahakikisha hakuna anachokikosa. Sasa mke wake anaonyesha hapa alivyokuwa anavikosa. Ambapo sasa unaona yeye mwanaume anasema kwamba hakuna anachokikosa. Sasa sikiliza mwanamke, mashtaka ya mwanamke hapa. Anasemaje? Anasema hivi, nilipomuuliza mwanamke unayoyapenda kwa mume wako ni yapi? Akasema hivi, napenda awe ananihagi nikitoka kazini, akirudi yeye, lakini mara nyingi hafanyi hivyo, naumiaga sana. Lingine akasemaje? Napenda awe ananikiss akiamka asubuhi, lakini siku hizi hafanyi mara kwa mara, ananikwaza sana, wala hajui jinsi gani ananiumiza. Unaweza kuona hivi ni vitu ambavyo havihitaji hela. Sasa wewe hela huna, alafu hata kumkisi mke wako hujui, hata kumbusu mke wako hujui, kumhagi unapotoka kazini hujui. Unaona, si najua nampenda, nampa milioni 1 kwa siku. Unaona, huyu mwanamke haangalii hela, anaangalia mapenzi, nijisikie kweli mimi napendwa, najisikie mimi ni special. Lakini yeye anasemaje? Nahakikisha hakuna anachokikosa. Wakati mwanamke anasema nakosa kiss, nakosa hug. Ndio unaweza kama mwanaume utaviona hivi vya kawaida sana, lakini sivyo kwa mkeo. Mimi nikamwambia hivi, ni mwanamke. So, yeye akaendelea kusema hivi, ni mwanamke nadhifu, ni mwanamke nadhifu. Sasa yeye anaponiambia, si ndio anaponibania tendo la ndoa, si ndio anafungua milango ya usaliti? Huyo ni mwanaume anakiri kwamba yeye mwenyewe anapokuwa ananibania tendo la ndoa ndio ananifungulia mlango wa kusaliti. Sasa mwanamke ambaye hafiki kileleni mara kwa mara, tendo la ndoa analiona kero. Mwanamke mmoja akaniambia, "Dokta, yani mume wangu anawahi kumaliza alafu hawezi kurudia, hawezi anifikishi kileleni. Naona nikifanya naye mapenzi kama anajichafua tu, kama ananipaka tu uchafu." Akasemaje? Ni sawa sawa na mtu yeye amekula samaki alafu anakuja kupaka michuzi ya samaki. Yeye samaki mzima amekula, anakupaka tu shombo. Huyu ni mwanamke anazungumza hivyo. Sasa sikiliza. Sasa hii ni siku ya pili sasa kuna kosa alilifanya. Nikamwambia hivi, hapo utaona ubishi wake. Ila kuna kosa ulifanya jana. Wewe mwenyewe uliniambia mkeo kaja anaumwa kichwa kutoka kazini. Halafu badala ya kuagiza chakula kutoka hotelini ukamwambia akupikie pilau. Yeye akajibu, napenda chakula chake, nafurahia anapokuwa ananipikia. Mimi nikamwambia hivi, unajua nini? Jana nilikuwa na chati na mke wako usiku. Nikamwambia huu ni wakati wa wewe kuwa na mumeo, acha kuchati na mimi. Ndo akaniambia umemwambia akupikie pilau, akupikie pilau. Hiyo kwake ni ujumbe kwamba humjali. Unaona, nikamwambia hivi, mwenzio amekwambia anaumwa kichwa, ametoka kazini, alafu badala wewe useme na mke wangu mimi ndo ninavyofanya na binafsi, na binafsi na ninavyofanya. Aidha nipike mimi mwenyewe au nikachukua chakula hotelini, tunakula chakula cha hotelini nyumba nzima. Sawa, sawa. Hiyo nazungumza hiyo wanafanya nafanya hivi. Sasa nikamwambia hivi, hata ununulie gari moshi mke wako hawezi kujisikia anapendwa, anaona kama vile ni mtumwa anayelipwa mshahara. Unaweza kuona unaposhindwa kumuonyesha mapenzi mwanamke ambayo hayahusishi fedha, eti kwa sababu wewe ndio unamlisha, unamtunza, unasomesha watoto wa shule na kila kitu, ataona kwamba yeye ni kama ni house girl tu, isipokuwa kwa sababu unamtia usiku unapokuwa una nyege zako, unamtiatia, unamwagia nyege zako. Sawa, sikiliza. Yeye akajibu hivi, akasema hivi, yeye hajapika siku nyingi, hata hivyo ninamisi chakula chake alichopika. Sasa sikiliza hiki anaposema hajapika siku nyingi. Sasa katika mashtaka ya mwanamke anasema hivi, mume wangu ana visirani. Kuna muda anarudi nyumbani anauliza nani kapika chakula. Ikiwa ni mdada wa kazi aliyepika, anaacha kula kabisa, anasusa, anasema nimeshiba. Unaweza kuona sasa hapa inathibitisha kile kilio cha mwanaume kule, cha mwanamke kule. Sawa. Sasa nikamwambia hivi, narudia jibu lake hapa. Akasema hivi, yeye hajapika siku nyingi, hata hivyo ninamisi chakula anachokipika yeye. Mimi nikamwambia hivi, je, kama angekuja amevunjika mkono bado ungetaka akupikie?
Nilikwambia onyesha kumjali mke wako, na yeye alishakwambia aina za mapenzi anazozitaka. Sasa hii umefeli, atajuaje kama kweli unampenda wakati juzi tu umetoka kumtomba mwanamke mwingine na akakufumania? Yeye akajibu, da, kweli ipo kazi, lakini Mungu ndo anajua moyo wangu. Unaweza kuona jinsi gani ilivyo? Ni kwamba huyu mtu anafanya ubishi, hataki kukubali kwamba unakosa. Sasa wanaume ambao ni wabishi wanafanya wababe, wamekosa kile kitu ambacho kwenye psychology tunaita teachability, uwezekano wa kujifunza kitu kipya. Kwa hiyo lazima umsikilize mwanamke anapendelea vitu gani, na vingine sio lazima uambiwe, kuna vingine tu lazima uvisome kwamba hivi naona anavipendelea, unavifanya, unajiongeza. Ndio msemo wa Kiswahili unasema unajiongeza. Sasa wanaume wengi hilo linawashinda. Anafikiria tu kutia magoli 4, anamtia mara 4, anaona anatosha. Unamtia magoli mara 4 na kileleni hajafika, ataenda tutiwa na mwanaume mwingine. Sasa hii ni kesi, nakwambia hii ni real case. Kwa hiyo mwanaume utajiona mjanja, kumbe wenzio wanamtia mke wako. Wewe una habari, unakula makombo. Kwa hiyo lazima uheshimu hisia za mwanamke, uheshimu maoni yake, heshimu maneno yake. Sasa wewe utajiona mjanja kwamba bwana mimi ndio natunza familia sijui na nini na nini, utakula makombo ya wanaume wenzio. Huu ulimwengu umebadilika sana sana, sio kidogo sana. Kwa hiyo tafuta njia mbalimbali za kuhakikisha kwamba mke wako anaridhika na wewe, anaridhika. Wewe mara ya mwisho umemtoa out mke wako lini? Mara ya mwisho umemtamkia kwa kinywa chako na kupenda mke wangu lini? Mara ya mwisho umemsifia mke wako lini? Mara ya mwisho umeshukuru mke wangu umepika chakula kizuri nafurahia sana. Vitu vingi. Umemsifia. Haya nakushinda. Nafikiria mwanamke mmoja nilikuwa naongea naye last week kutoka Dodoma. Asema kabla hatujaoana mume wangu alikuwa ananisifia sana kwenye tendo la ndoa. Sasa hivi tumeoana hanisifii. Daktari, naomba matilio mapya. Unaona? Sasa wale ambao hawajui kwamba kuna video za jinsi ya kumnogesha mwanaume. Mwanaume ana maeneo 14 na kila eneo lina ufundi wake, hawajui. Anapoona asifiwe anaona labda ndo kawaida ya ndoa. Kumbe hajui mwanaume tayari anaanza kufikiria kuna mwanamke mwenye matako makubwa kuliko mke wangu, labda atakuwa mtamu zaidi kwa sababu ana matako makubwa kuliko mke wangu. Ana matiti makubwa kuliko mke wangu. Nitaenda huko. Labda nitapata utamu mwingi. So unaona unakaa tu kimya. Sawa, mke wako anakubania tendo la ndoa. Jiulize, una tatizo la kuwahi kumaliza? Dudu lako limepinda kama ndizi au ni jembamba au fupi? Wewe unakaa kimya tu. Hebu fikiria kaka mmoja tokea ngoja story ya kweli. Huyo kaka alikuwa yuko Kigoma. Kaambia daktari, una dawa ya kuongeza ukubwa uume na nimesikia kwenye Radio Free Africa, naomba unitumie hiyo dawa. Nikamtumia hiyo dawa. Sasa aliposoma ile karatasi ya maelekezo akaona kwamba matokeo unayaona unaanza kuyaona wiki ya 3. Akaona itamchukua muda mrefu sana. Akampa rafiki yake ile dawa. Bwana, tumia hii dawa bwana, pewa dawa lakini naona mimi sitaiweza. Sitaiweza. Akampa rafiki yake, rafiki yake ikawa imemsaidia. Imepita miaka 7. Huyu anapiga simu anambia imepita miaka 7. Sasa yule mke alikuwa naye Kigoma wameachana. Kisa ana kadudu kadogo kabamia. Sawa? Sawa. Sasa kaenda Dar es Salaam kaoa mwanamke mwingine anaishi Dar es Salaam sasa hivi. Kanipigia simu sasa. Anasema miaka 7 iliyopita ndo ananipa hiyo ripoti. Niliagizia dawa kwako lakini nilishindwa kuitumia kutokana na kwamba inachukua muda mrefu, nikampa rafiki yangu na ikamsaidia. Sasa huku Dar es Salaam nimeoa, juzi nimetukanana na mke wangu ndo kaniambia kwamba siwezi kuishi na mwanamke mwenye kabamia. Anasema siwezi kuishi, mwanamke akamwambia siwezi kuishi. Daktari, naomba ile dawa. Unaweza kuona. Kwa hiyo kuna vitu hujaambiwa mwanamke amekasirika au ndo mmeachana. Nafikiria mwingine huyu. Kwa story. Huyu ni engineer wa IT. Sawa, engineer wa IT analipwa mamilioni. Kapanda ndege kutoka Dar es Salaam kuja kuniona Mwanza. Kapanda ndege. Anambia daktari, nimekuja na shida na maumbile madogo. Anasema na maumbile madogo. Na nimejua kwamba na maumbile madogo sababu gani? Mpenzi wangu wa kwanza kaniacha, hakuniambia. Wa pili kaniacha, hakuniambia. Sasa huyu wa tatu naona ameanzisha dalili za kutaka kuniacha. Sasa ikapasa nimpigie yule wa mwisho kuachana naye, nimwambie sema hivi, nakupa 200,000, naomba uniambie ukweli. Hivi uliniacha kwa sababu gani? Maana tukugombana. Akasema uliniacha kwa sababu gani? Mwanamke akamwambia hivi, rusha hiyo 200,000. Nikwambie, rusha.
Tigo Pesa imeingia. Akamwambia bwana, maumbile yako hayatoshelezi, madogo. Akasema nimeambiwa na mwanamke, ndio maana nimekuja kwako. Sasa tafiti za kisayansi zinaonyesha kwamba mwanaume mwenye maumbile madogo ni rahisi sana kusalitiwa na kuachwa kuliko mwenye maumbile makubwa. Sababu mwenye maumbile kubwa na kupita kiasi, mwanamke analivumilia akiamini kwamba atalizoea. Ile kubwa linaingia, linamkandamiza, linamkamua sawa sawa, linapokuelekea linamuumiza, lakini anasema nitalizoea tu, kama naweza nikazaa kutokea huku chini, hata ile yenyewe litapita tu. Haya, kwa hiyo story nyingine. Hebu story. Huyu dada kutoka Sumbawanga, sawa, mume wake kaenda masomoni miaka 2, kapata mchepuko na dudu kubwa kuliko mume wake. Kapata mchepuko na dudu kubwa kuliko mume wake. Sasa mchepuko ukamtanua. Sasa mume wake karudi, anamuona mke wake anahangaika kabisa, hapati msuguano wa kutosha. Anamuona mume wake anahangaika. Akasema nishamsikia Dr. Radio Free Africa, ngoja nimpigie. Ananipigia simu, anambia dawa ya kubana okay nayo. Sawa, nikamweleza yani kwa watu ambao nimewasaidia, akasema daktari, nakuamini sana, nimeshaanza kusikia muda mrefu sana. Lakini sasa ukibana sasa ndio niachane na mchepuko. Nikamwambia ndio. Akasema a mchepuko kuachana naye hamna. Wacha teseke hivyo hivyo. Kwa hiyo unaweza kuona nakupa vitu halisi. Kwa hiyo wewe mwanaume wewe jione tu mjanja. Una kula makombo ya wanaume wenzio. Kaa chonjo, saa mbaya sana hizi. Kumwandaa mwanamke hujui, una tatizo la kuwahi kumaliza, kidudu chako kipenseli. Sasa unafikiri mwanamke anaendelea kuwa mwaminifu kwako kwa lipi? Labda ameokoka sawa sawa, labda ameokoka sawa sawa, lakini napenda kuambia hivi, hata wake za wachungaji nazo shuhuda zako wachungaji ambao wamechepuka, wake wa wachungaji wa kilokole. Hii ni kliniki ya afya ya mapenzi. Kama unaangalia video hii kwa mara ya kwanza, tafadhali jisajili. Tutakapoweka video nyingine pale taarifa haraka sana. Subscribe, waambie na marafiki zako, sawa? Na kama unataka video, kuna video mbalimbali za mafundisho yale ya chumbani zipo vile vile, gharama zake nimeziandika hapo chini na jinsi ya kuzipata nimekuandikia hapo chini. Nikutakie heri ya mapenzi. Bye bye.